Polisi mkoa wa Morogoro inamshikilia mkazi wa Mvomero aliyejulikana kwa jina la Togorani Kibiriti kwa tuhuma za kuwashambulia kwa kitu chenye ncha kali kichwani mke wake Elizabeth Omari na mtoto wake Aisha Abedi kwa kumchoma shingoni na kuwasababishia vifo. Kamanda wa polisi mkoani humo Leonard Paul amesema chanzo cha tukio hilo ni mtuhumiwa huyo kutofautiana na mke wake na mtoto kwa madai ya kumdharau pamoja na kusingiziwa mtoto huyo na mke wake, hatua iliyosababisha kuchukua maamuzi ya kuwachoma na kitu chenye ncha kali mkewe na mwanawe na kisha yeye kunywa maji ya betri kwa nia ya kutaka kujiua. Peter Lawrence anafafanua zaidi.
Walisikia wakiomba msaada kwa majirani kwamba baba anatuua.
Ni mwendelezo wa matukio yanaendelea kutokea mkoani hapa ya kujichukulia sheria mkononi, hatua inayopelekea kupoteza uhai wa watu pamoja na kuchochea migongano katika jamii. Kamanda wa polisi mkoani hapa anabainisha tukio lilotokea wilayani Mvomero ambapo baba wa familia anaamua kujichukulia sheria mkononi kwa kuwachoma na kitu chenye ncha kali mkewe na mtoto na kuwasababishia kifo.
Huyu bwana anaishi na mke wake pamoja na mtoto mmoja, na baada ya polisi kufika kule na wananchi waliwakuta Eliza Doto Omari na mtoto wake Aisha Doto Abed wakiwa wamepigwa kitu chenye kitu kizito kichwani. Mama amepigwa kichwani na mtoto amepigwa kichwani na wamefariki dunia. Mtuhumiwa ona kwamba amewapiga na kuwaua, naye aliamua kunywa maji ya betri.
Kamanda Paul amesema mtuhumiwa huyo anashikiliwa na jeshi la polisi huku kwa sasa akipatiwa matibabu katika hospitali.
Alijaribu kutoroka, sasa maji ya betri yalimzidi, akaanguka pale mlangoni na amekutwa pale mlangoni akiwa amelala na katika hali ya kuhangaika. Kwa hiyo akakamatwa.
Na mtoto wa kike ambaye anadai si mtoto wake, aligundua kwamba si mtoto wake, akaleta kisu kwamba mchome yeye huyu baba. Baadaye hicho kisu ndicho alichotumia kumdhuru mama na yule mtoto. Kwa hiyo amepigwa na wananchi wenye hasira walipoenda kuamulia ugomvi. Saizi analalamika tu ana maumivu kifuani na tumboni. Lakini yuko anaongea.
Mtuhumiwa huyo anaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa akiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi huku akiendelea kuhojiwa. Peter Lawrence, Star TV.